Ni Mjaluo yupi atapewa tenda kwa project ya SGR? Ama ni Wajaluo watasubiri ikishajengwa SGR imeanza kutembea ndio wabebwe kwa SGR? Eh? Azi. Yes, tunafurahia Wajaluo wanapiga makofi. Nani Mjaluo yupi atapewa tenda kwa project ya SGR kuanzia Naivasha mpaka Muhoroni main terminus? Ni Mjaluo yupi huyo? Eh? Ama wewe ni wa kudanganywa? Alafu wengine wanapewa tenda, wengine watoke huko wapewe tenda, kwa sababu wewe hujakuwa empowered, hujapewa pesa ndio upewe hiyo tenda. John Mbadi wameempower akina nani saa hii vile tunaongea? Kwa hiyo mwaka moja miezi 8, miezi 8 wameempower nani? Saa hii ako stable, anaweza enda kushika tenda ya SGR awin hiyo tenda. My friend, usidanganywe, tenda zitakuwa mingi SGR. Tenda ya kusupply cement, tenda ya kusupply kokoto, Tenda ya kusupply vyuma, eh? Tenda ya kusupply wafanyakazi, unanielewa? Tenda ya kusupply ama tenda ya kurentisha, unanielewa? Ya kurentisha zile earth movers, zile matingatinga kubwa kubwa, Nani amepewa hiyo nafasi? Ndio tunataka kujua ni nani amepewa hiyo nafasi, nani atapata hiyo tenda? So Wajaluo tusidanganywe, tunapiga tu kelele, lakini wengine wanakula. Hao Wakikuyu unaambiwa na viongozi wa ODM, Wakikuyu ni wabaya, Wakikuyu ni wabaya. Hao ndio watashikana na viongozi wa ODM wafanye hizo tenda za SGR kutoka Naivasha mpaka wapi? Muhoroni main terminus. So usidanganywe na kiongozi hapo, lakini yeye anafanya kazi na Wakikuyu, anafanya biashara na Wakikuyu. Tusidanganywe, Tusidanganywe. Hiyo swali nimeuliza hapo, nijibu hapo kwa comment section, kwa sababu tusikue tu watu wa kupiga siasa na mdomo, lakini ikifika wakati wa kukula wewe unawekwa kando. No, hiyo tumekataa. Na sahii tumekataa. John Mbadi, Oburu Odinga, Gladys Wanga, Opiyo Wandayi, sijui anaitwa Junet Mohamed. Huyu jamaa ni Msomali lakini ako yani ni kama yeye pia ni Mjaluo eh? So mimi naambia Wajaluo wenzangu, hii mambo ya sisi wa kupiga kelele, ikifika wakati sasa kugawa keki, wewe unawekwa kando, wanasema wewe ni wa kurusha mawe, wewe ni wa kuregesha tear gas. Lakini sasa ikifika wakati wa tenders, watu wamepewa tenders, wewe hauko, huwezi pewa hata ile kidogo, upate hata 200K profit huwezi pewa, lakini wengine watapewa kutoka kabila zingine, eh? Na saa hii unaambiwa SGR inaenda Luo Nyanza. My friend, wakecheni kupiga kelele. Hiyo SGR ikienda Luo Nyanza itasaidia watu wote Luo Nyanza, eh? SGR itatoka pale Naivasha. Ikitoka pale iende Narok, itoke Narok iende Bomet, ikitoka Bomet iende Nyamira, ikitoka Nyamira iingie Sondu. My friend, alafu najua Sondu ni boda ya Wakale na Wajaluo pale Sondu. So kumaanisha hata Mkale anaweza panda hiyo SGR ashuke pale Sondu aende nyumbani. Unaambiwa na SGR imepita tu station ngapi? Moja pale Luo Nyanza. Eh? Station ngapi? Moja. Si niyo ya Sondu peke yake. Alafu kitoka Sondu ndio iende main terminus pale Muhoroni. Muhoroni ikifika pale Muhoroni mpaka Kericho County distance kidogo hivi. Sasa akina Oscar Sudi, Kipchumba Murkomen, William Samoei Ruto watajenga godowns hapo Kericho County, na watajenga hizo godowns zitakuwa warehouses nini nini hapo. Sasa wale ambao wata benefit kwa SGR zaidi ni Wakale na Wakikuyu. Mi nasema tu kweli, sitaki udanganye mtu. Sasa nikuulize, Akina John Mbadi, Opiyo Wandayi, Oburu Odinga, Gladys Wanga wameempower nani? Eh? Wameempower nani anaweza enda kuwin tender, afanye hiyo tenda, amalize, apate profit zake? Nani amekuwa empowered na hao viongozi wa ODM anaweza win tender Luo Nyanza? Hebu mtuambie wako wangapi? Wako wangapi? Hiyo SGR ingekuwa inapita Kikuyuni, yani inapita Mount Kenya, my friend. Hai. Ingekuwa inapita Mount Kenya, watu wa Mount Kenya ndio wangefaidika. Lakini sahii inapita, unaambiwa inapita Luo Nyanza, inaenda Luo Nyanza. Inaenda Luo Nyanza, na kabila gani watafaidika? Hiyo ndio kitu lazima tujiulize. Ni kabila gani pale watashika hizo tenda? Ama wewe utakuwa mtu wa kubebwa na hiyo SGR? My friend, hapana. Sisi pia lazima tu benefit kwa hizo contract za SGR. Yes. Tusidanganywe na wengine sahii washashika hizo ma contracts. Wameshika hizo ma contracts. Eh? Washa win hizo tenders na hazijatangazwa. So mi naambia Wajaluo wenzangu, tusiwe wale ambao wanapiga makofi kwa viongozi hawana ujuzi ya maendeleo, viongozi hawana maono mazuri kwa wafuasi wa ODM, kwa Wajaluo, kwa Wakenya. Hao viongozi tusijaribu kuwapigia makofi. Mtu kama John Mbadi anafanya nini? Kazi gani anafanya? Anafanya kazi gani? Anasaidia Wajaluo na nini? Opiyo Wandayi anasaidia Wajaluo na nini? Tangu Opiyo Wandayi aingie hapo kwa CS of Energy, sahii ako na 1 year 8 months. Kuna projects mingi sana zimeendelea kwa power transmission, Kenya Power, Kentraco, wapi, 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 wapi. Zimeendelea mingi sana. Opiyo Wandayi, hebu tuambie yule Mjaluo umempatia tenda, umemsaidia akawin tenda, ni Mjaluo yupi? So Wakenya mi nawaambia, Wajaluo mi nawaambia, viongozi wa ODM, viongozi wa ODM hawawezi saidia watu. Ni hiyo tu. So lazima tukue chonjo. Kwa hiyo machache, mi naitwa William JAHOME, incoming MCA Lower Savannah Ward in Embakasi East Constituency, Nairobi County. Mi naomba usaidizi wenu. Naomba usaidizi wenu. Yes, naomba usaidizi wenu. Niende nishinde hiyo kiti. So mi ile kitu kidogo utanitumia, nitakuwa nafanya nayo, nitakuwa na print nazo t-shirts, na print nazo reflector za watu wa boda, alafu nitakuwa naingia nazo kwa ground. Mambo ya sadaka kwa kanisa, hiyo ni yangu hiyo. Hiyo nitagharamikia. Yes, thank you very much. Namba yangu ni 0791443100. 0791443100. Asanteni sana.